Ya, karibu sana sana katika darasa hili. Ni mimi mkufunzi wako Erasmo Kwepa ambaye ndiye mkurugenzi wa Edi Period Clinic. Na labda nikianza kwa utangulizi nikupe intro kidogo. Katika kliniki hii inayoitwa Edi Period Clinic tunadili au tunashughulikia matatizo yanayowapata wanawake wakati wa hedhi. Na matatizo hayo ni kama vile tatizo la kupata maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi. Lakini tatizo la pili ambalo tunashughulikia katika kliniki hii ni tatizo la hedhi kuvurugika, na tatizo la tatu ni hedhi ndefu kupita kiasi. Lakini pia tunashughulikia tatizo la kukosa hedhi kabisa, na hatimaye tunashughulikia tatizo la kupata hedhi kidogo. Matatizo haya ndio yanayopelekea wanawake wengi kupata utasa. Sasa katika kliniki hii tunashughulikia matatizo haya na unapata ufumbuzi kwa 100%. Sasa kwa leo sitashughulikia au sitazungumzia haya, badala yake nitazungumzia tatizo mwambata au tatizo ambalo lina mchango mkubwa katika haya matatizo niliyoyataja hapo juu, na tatizo lenyewe ni tatizo la fangasi. Sasa katika mada ya leo tutaangalia jinsi ya kumaliza tatizo la fangasi sehemu za siri. Nimesema hii ni mada mwambata ambayo ina mchango mkubwa katika yale matatizo matano ya hedhi niliyozungumzia. Na tukiacha hayo sasa, twende moja kwa moja mambo ambayo tutaangalia kwenye mada hii. Katika mada hii inayosema jinsi ya kumaliza tatizo la fangasi sehemu za siri, tutaangalia mambo muhimu sita. Jambo la kwanza, tutaangalia vimelea vinavyopatikana sehemu za siri kama ulinzi. Na jambo la pili, tutaangalia chanzo cha magonjwa ya fangasi sehemu za siri. Jambo la tatu, tutaangalia dalili za fangasi sehemu za siri. Na jambo la nne, tutaangalia athari za fangasi au athari za magonjwa ya fangasi sehemu za siri. Na jambo la tano, tutaangalia njia za kuzuia magonjwa ya fangasi sehemu za siri. Na mwisho kabisa tutazungumzia au tutaangalia tiba asili yenye kumaliza kabisa matatizo ya fangasi sehemu za siri. Basi fuatana nami sasa hatua kwa hatua mpaka mwisho wa mada hii ili uweze kupata faida zaidi na kutatua changamoto inayokukabili ya fangasi. Nasema hivi kwa sababu na hakika na kile ninachokwenda kukufundisha kitakuletea matokeo chanya na wewe utafurahia pia. Basi tuishie hapa kwa leo, tuonane katika video ijayo ambapo tutaanza na hatua ya kwanza ya mada hii inayosema vimelea vinavyopatikana sehemu za siri kama ulinzi. See you next time.